Yes, kumekucha makao makuu ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC Dar es Salaam Young Africans. Baada ya hapo jana ku introduce jezi zao, tayari mauzo yameanza hapa katika makao makuu, na katika vitu muhimu ambavyo tumevitambua kwenye jezi hizi ni kwamba jezi ya tatu ambayo ni jezi nyeusi inazo sign za magwiji waliowahi kuisaidia klabu ya Yanga, na tunazungumza na Mohamed Hussein Machinga ambaye ni mmoja kati ya magwiji ambao wameacha alama kwenye klabu ya Yanga akiwa anashikilia rekodi ya mchezaji aliyefunga mabao mengi kwenye msimu mmoja, rekodi ambayo haijavunjwa na mtu yeyote. Inakuwaje bro? Uko vizuri?
Salama kabisa.
Habari za wakati huu?
Nashukuru.
Naona tayari kumekucha hapa, jezi zimekuwa introduced. Una maoni gani kwanza juu ya hizi jezi ukilinganisha na msimu uliopita?
Kwanza mimi nasema utaratibu walioufanya sasa hivi mwaka huu ni utaratibu mzuri sana, kwa sababu wameacha ile kuuza jezi sehemu moja, zinauzwa jezi sehemu nyingi kwenye madirisha ya hapa klabu. Sasa utaratibu kama huu ni mzuri sana, ina maana mwanachama yote akija anapata jezi yake, huyo anaondoka. Kwa hiyo mimi nasema utaratibu mzuri, na tunawashukuru wafadhili na tunamshukuru rais wetu.
Kulingana na mbunifu wa jezi hizi Sheria Ngowi amesema kwamba katika jezi ile nyeusi ya tatu ile third kit ni kwamba kunazo sign ambazo ni za wachezaji ambao ni magwiji waliofanya makubwa kwenye klabu ya Yanga. Unadhani hili inamaanisha nini kwenu ambao mliwahi kufanya vizuri na Yanga?
Kwanza mimi namshukuru kamati yake yote na nawashukuru viongozi wote kwa jinsi gani walivyotambua umuhimu wetu sisi na jinsi gani tulivyokuwa tumetumika na jinsi gani wanavyotukumbuka. Yaani mimi nasema ni jambo zuri na naomba liwe jambo endelevu. Tusiishie hapa. Kwa hiyo utaratibu huu, yani sisi wenyewe kwanza tumesikia faraja kubwa sana kwa sababu wametukumbuka. Wametukumbuka na hii kitu ni mzuri sana. Naomba iwe endelevu.
Wewe ni unashikilia rekodi ya kupiga mabao 26 katika msimu mmoja, rekodi ambayo haijavunjwa na striker yeyote katika ligi kuu ya Tanzania. Saini yako bila shaka itakuwepo kwenye jezi ya Yanga.
Mimi nasema ipo na saini zipo za wachezaji wengi pamoja na mimi. Kwa hiyo huu utaratibu umetufurahisha sana jinsi gani wanatuthamini viongozi wetu.
Jezi gani ambayo ni kali sana umeipenda katika zile jezi tatu? Kuna ya njano, kijani na ile nyeusi.
Mimi simsemei mtu, nasema jezi ambayo mimi nimeipenda nyeusi na njano. Nimezipenda sana hizi jezi.
Nyeusi na njano unyama kabisa.
Ya, hatari sana.
Bana, msimu ujao tutakuwa na kikosi kizuri bila shaka katika timu ya Yanga na wachezaji waliosajiliwa umeweza kuwaona. Yupi ambaye una matumaini naye na unadhani anaweza kufanya vizuri?
Mimi nasema wachezaji wote waliosajiliwa mwaka huu ni wazuri. Ni tuwape tu muda wafanye kazi yao na sisi tufurahi.
Ni Mohamed Hussein Machinga ambaye amekuwepo hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo mauzo ya jezi bado yanaendelea baada hapo jana kuzindua jezi zao, na tutazidi kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa kununua jezi zao. Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Kwa vizuri kabisa.
Naona umekula uzi wa mwaka jana mzee, bado hujapata uzi mpya
Bado sijapata, ndo nipo kwenye harakati hapo.
kabisa. Na utaenda kuchukua jezi gani hapo ambayo umeikubali? Njano, nyeusi, ya kijani?
Bali ya kijani na nyeusi.
Ya kijani na nyeusi.
Yeah.
Okay. Bana, wewe pale utahitaji uwe na jina la mchezaji gani katika waliosajiliwa pale kwenye jezi yako?
Nitapenda niwe na jina la Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Bana, mauzo ya jezi yanaendelea, tupo makao makuu ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Mambo vipi brother?
Poa poa poa.
Naona uko na jezi yako kabisa tayari hapo.
Unyama ni mwingi bro, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Bana, jezi hii ukilinganisha na jezi ya msimu uliopita, unadhani hii ni bora kiasi gani?
Ubora wake kwanza kuna Kenneth hapa naona wanatangaza vitu kibao.
Hii ni jezi ambayo ina vitu vingi, vivutio vingi vya Tanzania, na kulingana na mbunifu wake wameamua kuonesha kwamba hii ni jezi ya timu ya wananchi. Kwako wewe una matumaini gani labda, na umekuja kuchukua jezi mapema ukiwa na matumaini ya kufanya vizuri msimu ujao?
Naamini mimi naamini tunafanya vizuri kimataifa, naamini tunafanya vizuri msimu huu.
Au si?
Amini.
Alright. Mo vipi bro?
Bwana safi.
Ushapiga uzi wako mweusi kabisa.
Kwangu mimi mwana Jangwani safi, kilo safi sayo nani. Bwana Yanga sasa hivi haishikiki, sio ndani sio nje kimataifa. Tunapiga nje ndani.
Kuja kuchukua jezi mapema bila shaka hizi ni kuonesha kwamba una imani na timu yako kuelekea msimu unaoanza.
Timu yangu sina wasiwasi, hata nikilala sasa hivi nasinzia safi kabisa yani. Yanga sasa hivi ni kilabu ambayo duniani wanajua Yanga ni nani.
Bana, wewe unaziona jezi mbili, hii ya msimu uliopita, hii ya msimu huu. Ipi ni unyama?
Mimi nataka nikwambie kaka, wa GSM wanatisha katika nchi hii. Watake wasitake, GSM ana balaa katika jezi. Mimi mwenyewe hapa nimechelewa hapa, lakini nakwambia vipi, mimi nasubiri hela yangu napokea, sababu sio wenyewe tunafanya kazi, mishahara inatoka kesho.
Mbona una sasa mzee?
Nachukua zote tatu 105,000 nakwambia. GSM ana balaa kaka. Ah, ukisema sijui jezi mbaya, ukisikia tu unasema jezi mbaya, wewe una hapa hapa mna hivyo wa maendeleo. Sababu nyinyi hamna akili. Mnakataje bilioni 12 mnakuchukua bilioni 3? Na uso bwana. GSM ana jezi kali kaka, na kila jezi ina maana kubwa. Ukiangalia nyeusi kaka, wanamaanisha kama ni historia ya wachezaji wa zamani na saini zao unazoziona. Lakini ukiangalia ile ya njano ni muunganiko wa matawi yote. Lakini ukienda kwenye ya kijani unakuta makumbukumbu Dar es Salaam watu wanaliona. Kwa hiyo jamani wabunifu sana. Kwa hiyo sisi tunatisha, Yanga Afrika tunatisha, na sisi kwa wananchi tutafunika uwanja mzima, nina hakika utafunika na jezi hizi mpya. GSM wako vizuri katika jezi. Tuondoe unafiki hawa jamaa wana hivyo maendeleo. Na sisi hatuwezi kusikia kelele zao.
Jezi ni nzuri, lakini watakaozivaa vipi na kikosi chao ambacho kimesajiliwa? Wanadhani watakaovaa hizi jezi watafanya kama jezi zilivyo?
Ni kweli. Wewe unaonaje kile kikosi? Nataka nikwambie kaka, siku zote timu bora siku zote duniani haisajili wachezaji kuanzia 15 kwenda juu. Timu bora siku zote duniani inaziba mapengo, na ndio maana Yanga wamesajili wachezaji wachache sana.
Wanaziba mapengo.
Mpaka leo wanakuwa bado wanasajili, afu wanajifanya wa kimataifa. Hivi timu bora kweli inaweza kusajili wachezaji karibia 15 kwenda mbele? Timu bora yote duniani wanaziba mabeko. Ndio maana Yanga tumemchukua Aziz Ki, mchezaji ambaye analipwa hela nyingi, ma professional, wachezaji Simba wanne, tulia, wao wenyewe wananijua bana
Kama jezi unanunua mzee baba?
mimi hiyo sio kitu ya kuuliza. Hiyo sio kitu ya kuuliza kaka. Kwangu mimi Omar Yanga, kesho nachukua jezi ya Yanga Afrika zote tatu nachukua.
Imeisha.
Ondoa shaka kwa hilo.
Haina kweli.
Asante sana.
Bwana baba, mimi nimenunua nyeusi, kesho na kesho kutwa na kuona nyingine, wiki ijayo namaliza jezi zote za msimu huu.
Unakuwa na zote tatu.
Zote tatu msimu huu. Jezi ni nzuri mwanzo mwisho, hamna jezi.
Hapa kunazo saini tofauti tofauti za wachezaji waliowahi kufanya vizuri na klabu ya Yanga. Ni mchezaji gani ambao kwako anabaki kama alama ambaye unamkumbuka ukiachana na wachezaji wanaocheza sasa hivi?
Fiston Kalala Mayele
Ukiachana na wachezaji wanaocheza sasa hivi.
sasa hivi.
Ukizungumzia wale magwiji kina Lunyamila, kina Sunday Manara, wewe ni mchezaji gani ambaye unamkumbuka sana na unamwaminia?
Habana kwa zamani au sasa hivi?
Ambaye saini yake itakuwepo.
Bwana mimi hapa nikimkumbuka huyo alomtaja sasa hivi.
Sunday Manara.
Kwa sasa hivi ukirudi wa sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni namba 1. Aziz Ki nimeshamaliza.
Bana.
Kitu kikikaa.
Bana, hizi ni jezi ambazo zimewekwa sahihi za wachezaji ili kukumbuka kwamba kuna watu walitumikia Yanga. Wewe ni mchezaji gani unayemkumbuka na unamkubali zaidi katika wachezaji wa zamani?
Machinga Lunyamila, nashangaa hata kwa Machinga Bwana Lunyamila, nashangaa kwa nini Alimayai yupo humu, lakini nitamtafuta Alimayai.
Ali Mayai atakuwepo.
Tembele tembele mwenyewe baba.
Bana, tofauti ya jezi hizi na zilizopita ni ipi unayoiona?
Amna, unajua ubora siku zote unaongezeka. Huo ndio uzuri wa GSM. Unajua ukiangalia material, ukiangalia fonti zilizotumika, rangi tofauti tofauti, au sio bwana? Sasa kila jezi inatakiwa ina maana, afu unaona udarizi wake, walivodarizi. Unaona hii, ukifua haitoki. Hii ukifua haitoki, tofauti na zile stika. Kwa hiyo unaona kabisa slim fit, kitu kinakushika. Ndio unavyotakiwa. Masuala ya kuvaa mabwanga yalikuwa enzi hizo za miaka 90 na 70 huko. Bwana.
Alafu unajua nini? Si unaona hizi njia hizi. Wale koro walikuwa wanasema eti wamerahisisha kwanza wenyewe, wameposti pale wenyewe kwamba inaonyesha location za sehemu mbalimbali na nini.
Inaonekana jezi na mambo mengi.
Hii haina mambo mengi. Hii ni matawi.
Hii makao makuu.
Alafu matawi ya matawi ya Yanga Tanzania nzima. Kwa ndio maana hizi connection zote hizi joint unaziona hizi. Sasa na wale jamaa wenu nikaona tena wameposti na wenyewe. Wameonyesha miji sijui nini, wametusaidia. Kumbe wameelewa. Kidogo ule umbumbumbu kidogo unawatoka.
Basi tunazo jezi mpya lakini pia uongozi mpya. Tunajua yupo rais wa Yanga, lakini mmesajili pia wachezaji wapya. Tutegemee kipya kipi katika msimu unaokuja mzee?
Jomba, Yanga hii tena. Yani hapo tumejazia. Yanga ni ile ile moto wa season iliyoisha. Sasa hii tunakuja kuendeleza zaidi. Si umeona vyuma vilivyotua mjomba? Unauliza nini tena babu?
Jezi ni bora hizi. Unategemea ubora wa jezi utaenda kuakisi pia ubora wa performance kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Exactly. 100%. Yaani ubora wa jezi hizi na ubora wa kikosi cha Yanga unaendana. Tunategemea mambo makubwa baba.
Mzee, sio unaenda kwenye sherehe vizuri, umevaa vizuri alafu unaenda kufeli kwenye sherehe.
Mjomba, kufeli vipi tena mjomba? Tunaferije Yanga, tunaferije? Yanga hii tunafeli mjomba? Hakuna kufeli hapa.
Ni kutoka katika makao makuu ya klabu ya Yanga ambao tayari wamezindua jezi zao na mauzo ya jezi yameanza kuelekea
Yanga sasa hivi ni hivi.
Sio mchezo baba, sio mchezo.
msimu wa 2022 na 23. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Kitenge TV. Bro, vipi?
Safi bro.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Uzi ulikuwa mwaka gani?
Uzo ulikuwa wa Quality Group.
Ilishawahi kuwa jezi ya official kabisa ya Yanga hii?
Na zote na hii ya msimu nanunua na zote baba, na zote. Na zote.
Bana, safi sana.
Safi sana baba, na zote.
Shukrani.
Hapa namkumbuka mshambuliaji wangu Mohamed Hussein Machinga, Seklo Chambua na mwanamtu wa Kiwelu.
Ndio wachezaji unaowakumbuka.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi ambao wapo katika kikosi cha Yanga wanaokupa matumaini kuelekea msimu ujao ni kina nani?
Kuna Lomalisa, kuna huyu Kambole, kuna huyu mshambuliaji wetu mpya anaitwa nani huyu?
Aziz Ki.
Aziz Ki, Aziz Ki.
Aziz Ki akipiga uzi hawatoki.
Hapa hapa naenda kuandika Aziz Ki. Aziz Ki hapa.
Naenda kuandika Aziz Ki.
Aziz Ki bila shaka.
Au si?
Mimi naitwa kocha Abdi Miraji.
Kuelekea tarehe 13 sasa mnyama anakuja.
Anachinjwa, anachinjwa mnyama, anachinjwa mnyama. Wametukosa yangalialia. Alo, mnyama atoki miaka 5. Atoki mnyama. Atoki, atoki.
Haina shaka.
Atoki. Pamoja pamoja.
Bana, jamaa anasema kama wamewakosa Yanga lialia basi wakati huu mnyama hatoki. Hii ni Kitenge TV, tulikuwa katika makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo mauzo ya jezi yameanza rasmi baada ya hapo jana kuintroduce jezi zao.
Bwana bwana.
Yanga sasa wameanza kuuza jezi na mashabiki wanafika hapa kuchukua jezi zao kuelekea msimu ujao. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Subscribe channel yetu ya Kitenge TV na kutufuatilia.